Tanasha Donna Oketch baada ya kutoa ngoma yake ya Mood, watu wanazidi kuingia mdogo mdogo kwenye upande wa YouTube. Lakini kingine ni kwamba katika ngoma hii chaneli yake kuweza kutoweka, lakini pia tunaona katika chaneli yake hii ambayo imerudi tena, ni kwamba inawezekana kabisa kwamba bado mashabiki bado hawajaweza kuamka kama ilivyokuwa siku za nyuma. Sasa basi ni kwamba ndani ya siku 10, sio ndani ya siku 10 tangu ngoma hii iwekwe katika mtandao wa YouTube, ina jumla ya viewers 277,000 pekee, ikiwa ina like 12,000, au sio? Ni watu walio like ngoma wakiwa ni 12,000. Sasa kitu ambacho kimeonekana inaonyesha kwamba bado mashabiki bado hawajaipokea vile inavyotakiwa, kwa sababu ndani ya siku 10 ilitakiwa kidogo at least iweze kufikisha hata viewers milioni 1, kwa sababu ya ukubwa alionao Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua katika kiwanda cha muziki hapa Afrika Mashariki kuna wasanii wengi sana, lakini wanaofanya vizuri mpaka kuingia katika tuzo na nominee tuzo kubwa nchini Marekani, tunaona Tanasha Donna Oketch hayuko nyuma. Tunaona sasa hivi ameweza kutoa video lakini bado haijawa katika rank nzuri. Sasa Team Zari wakasema Dear Kenyans, yani kwamba wapendwa wa Kenya, imekuwaje hii, mbona hamsapoti cha kwenu, au sio? Kwa sababu tunakumbuka kumekuwepo na gumzo ambapo tunaona Wakenya wengi wamekuwa hawapromote cha kwao, yani wamekuwa wakipromote vitu vya nje na kuviacha vya ndani. Na tunaona hata Eric Omondi aliwahi kusema kwamba kwa nini ampromote kitu cha ndani, mnapromote vitu vya nje, hata wasanii wanapokuja mnakuwa mnawapa ukubwa mkubwa sana, ukubwa huo, lakini wasanii wetu hapa ndani hatuwapi ukubwa huo. Sasa mmoja akaandika kwamba leave us alone, that girl can't sing, is it by force or, au sio? Kwamba tuache jamani, tuache peke yetu. Je, ni kweli mtoto huyu hawezi kuimba, au sio? Kwamba je, ni kweli hawezi kuimba? Au sio? Kwa hiyo ni kama wanajaribu kumtetea, yani Tanasha ni kama anatetea na mashabiki kwamba ni kwamba kweli atakuwa anaimba kwa kujilazimisha, au sio? Au ni vipi? Mwingine anasema hata sielewi uimbaji wake. Of course, kila mtu ana dream ya kufika mbali, kwa sababu tunaona hata wasanii wakubwa, hata Diamond Platnumz, wakati anaanza muziki alipitia changamoto nyingi sana. Till this now, yani watu bado wengine wanasema kwamba bado Diamond hajui kuimba. Yani mtu kwenye game zaidi ya miaka 10, lakini wengine wanasema kwamba hapana. Mwingine anasema kwamba even after Papa's Twin NJ promoting the song, kwamba hata baada ya NJ kupromote lakini bado. Mwingine akaandika kwamba awaachane na muziki arudi media. Before tunakumbuka alikuwa anafanya kazi katika kituo cha radio NRG pale nchini Kenya, na baada ya hapo tukaona akakutana na Diamond, na baada ya kukutana na Diamond tunaona Diamond aliweza kumbadilisha kutoka kwenye mtangazaji kuwa mtangazaji na kuja kuwa mwanamuziki. Na Diamond kawaida yake waga anaweza kumtoa mtu ambaye hauamini kabisa, mwisho wa siku anakuaminisha kwamba huyu mtu anaweza, ana kipaji. Kwa hiyo tunaona nasema kwamba arudi kule kule kwenye media huyu shabiki, kwa sababu muziki ni mgumu. Anyway, lakini kuna wasanii wengi sana wanatoa kazi, lakini ndio hivyo. Mwingine akaandika kwamba sasa mnataka kuwe na 10 million wakati subscribers wake ni 289,000, kwamba mnataka awe na viewers milioni 100 wakati subscribers wake ni 289,000. Kwa hiyo mwingine sema havihusiani. Mwingine akaandika mimi mwenyewe nasikia mood hapa, nitajuaje katoa wimbo, let Oma help her to push. Mwingine akaandika ni kwamba kazidiwa na anti Madu, sio? Yaani ni kwamba je kweli kashindwa, yani kashindwa na Diana, sio? Haya, mwingine akaandika hatupei views, hatumpi views. Mwingine akaandika hatupendi ujinga.
Mwingine mashauri yake hatumhesabu kama msanii huyo. Kwa hiyo tunaona kama watu wanajaribu kumtetea, wanajaribu kumsema, lakini ukiangalia mwenyewe yeye wala hana habari, au sio? Hana habari kuhusiana na issue nzima ya watu kuzungumzia kwamba yeye kwamba hajui kuimba. Wasanii wengi sana wanaambiwa hivyo kwa sababu ya vitu ambavyo vimeweza kutokea, lakini tunaona wengine wamejitokeza kumpa moyo, yani Tanasha atetee na mashabiki ngoma yake kubuma, au sio? Yani ni mashabiki ambao ni loyal kabisa, ambao wanajitolea kabisa kuhakikisha kwamba sisi ni die fans, au sio? Maanake hawa ni mashabiki ambao wanakufa na wewe mwanzo mwisho, hawakuachi, au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaona ngoma yake ya Mood kweli ni siku 10 zimepita, ikiwa na viewers hao nishakutajia, lakini bado na imani anajitafuta na amekwambia kwamba kuna ngoma nyingi sana ndani, lakini kingine ni kwamba anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba hawa disappoint mashabiki zake, na sasa hivi ni back to back. Leo ikiwa ni siku ya 11 bado ikiwa na viewers wale wale 279,000, lakini pia tunaona bado nyimbo inafanya fresh na tunaona audio ina mwezi mmoja ikiwa na jumla ya viewers 93,000 pekee ndani ya mtandao wa YouTube. Lakini sasa tunaona kwa siku za hivi karibuni kabla ya mwezi mmoja YouTube channel yake ilikuwa kidogo haipo. Kwa hiyo tuna imani sasa hivi atapokuja na comeback yake atakuja kufanya vizuri zaidi, na kingine atakuja ku turn over, au sio? Kufanya rebound, au sio, kama alivyoifanya katika nyimbo ya Gere. Kwa hiyo nyimbo ya Complication Ship, La V still bado zinafanya fresh kabisa. Na sasa hivi tunaambiwa kuna show ambayo ita happen pale nchini Kenya, au sio, katika maeneo ya Kilifi, au sio? Ya Kilifi ni sehemu ambayo kuna show ambayo itafanyika pale Saturday, au sio? Ni Saturday 18 ambapo Disemba hii Jumamosi tarehe 18 ambapo itakuwa ni kesho. Tunaambiwa na Tanasha kwamba atakwenda pale na amechoka kuwasubiri kuona watu wake. So drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe.